Na umetumia muda mwingi sana kuelezea jinsi ya ushirikishaji kwa wananchi. Na jambo moja ambalo nimeliona ni kwamba mmetumia nguvu kubwa kutaka kwamba sasa urafiki na wananchi, lakini mmesahau ni wapi mlipoanza kuwa mbali na wananchi. Kuna mahali polisi wenyewe mlijitenga na wananchi, mkawa na wajomba fulani, baadaye wale wajomba wakawatelekeza na wenyewe. Hapo najua mambo ya nani, impact za mambo ya globalization yalichangia. Kwa hiyo hawa kata waliokuja wamekuja kweli, tumewapokea. Na mwanzo kata walikuwepo, sio kwamba hawakuwepo. Kata walikuwepo kipindi cha Mwalimu, kama waliondoka Kachali ndo sijui, lakini kata, askari kata alikuwepo. Kazi yao ilikuwa kusimamia pengine kulinda michele ni mambo ya kizamani. Sasa unapokuja hapa kwenye kata hapa, mimi nimemwangalia yule inspector wetu pale, mimi natoka Chamwino. Inspector anafanya kazi vizuri sana, lakini amezungukwa na machawa. Yaani ni rushwa tu hapa kwa wajumbe hapa. Yaani mpaka namuonea huruma. Anafanya kazi vizuri, tena ni msomi mzuri tu, anafanya kazi vizuri sana, lakini huku kwenye chama wajumbe sungusungu iko shida. Nimefanya kazi, nimelinda sungusungu kama mwaka mmoja, kwa hiyo nimeona mengi na mengine wenyewe mnachangia, mmechukua mgambo mkaweka kwenye vituo, wamekuwa ndio wanapokea watu. Wanaharibu sifa ya jeshi la polisi. Kama ni mgambo mnamlipa hela, mnatoa wapi kumlipa mgambo kituoni pale? Kuna faili lolote kule nani kwa RPC office, maana una cheo kikubwa sana. Mna ofisi, kuna vocha zote mnawalipa wale mgambo? Au mtu atakaa kule miaka 2 kwenye kituo hivi ana familia yake, nyie hamshtuki huyu mtu anaishi vipi? Hiyo wala hata haijawagusa kwamba hawa watu wanaishi ishije. Miaka 3 4 yuko pale kituoni, yeye, hamshangai. Alafu mnatuambia baya ya rushwa. Wale ni chawa na ndio waharibifu. Mimi nimefanyia utafiti kama miaka hii 2, na siku moja nimemweleza hata RPC alikuja kule, kaeleza kwamba kuna wale wanakaa kwenye DIFENDA, wale wanajiita sungusungu wa DIFENDA sijui, wale ndio chawa, wale ni majambazi, wale sio askari. Yaani wale ndio majambazi wakubwa, ndio wanajua.
Mkuu wa Chuo cha Afya St. David College kilichopo Kimara jijini Dar es Salaam anawatangazia wale wote waliokosa nafasi ya kujiunga na kozi za afya kwamba nafasi bado zipo. Chuo kinatoa kozi ya udaktari clinical medicine kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya fizikia, kemia na biolojia. Kozi ya ufamasia kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya kemia na biolojia, na kozi ya ustawi wa jamii kwa vigezo vya alama D na kuendelea. Ada yetu ni nafuu sana na inalipwa kwa awamu. Hostel zinapatikana. Tunawakumbusha wale wote waliochaguliwa kuwahi kuripoti mapema chuoni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia 0688 941967 au 0748 489322.